Yes bana, mambo vipi? Kunako jahazi kati ya mengi na machache tuliokuandalia hii leo kuhusu winga wa FC Barcelona Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 17 atasaini mkataba wake mpya wa muda mrefu wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo mwezi Julai atakapofikisha umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Spain, Lamine atakuwa analipwa kiasi cha euro milioni 7 mpaka milioni 8 chenye thamani ya bilioni 18.5 hadi bilioni 21 kwa mwaka, na atakuwa ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi baada ya Robert Lewandowski na Frenkie de Jong. Rasmi na siku kadhaa zilizopita, kocha wa zamani wa vilabu vya Bayern Munich na Eintracht Frankfurt Niko Kovac amejiunga na klabu ya Borussia Dortmund kuchukua nafasi ya Nuri Sahin ambaye alifutwa kazi ndani ya miamba hiyo ya Signal Iduna Park siku kadhaa zilizopita. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 53 amesaini mkataba utakaomuweka katika klabu hiyo kwa kipindi cha kocha huyo Kovac mwenye umri wa miaka 53 amesaini mkataba utakaomuweka klabuni hapo mpaka mwaka 2026 katika hiyo klabu ya Borussia Dortmund. Na klabu ya Santos ya Brazil imetangaza rasmi kumsajili nyota wake wa zamani Neymar Jr kwa mkataba wa miezi 6 mpaka Juni 2025 baada ya Brazil huyo kuvunja mkataba na iliyokuwa klabu yake. Neymar mwenye umri wa miaka 32 ambaye alichezea Santos Scores mechi 225 na kufunga magoli 136 na asisti 64 kabla ya kutimkia Ulaya baada ya miaka 12 tangu alipojiunga na FC Barcelona mnamo Julai 2013. Hivyo siku chache zilizopita rasmi klabu ya Santos Scores ya Brazil iliweza kumrejesha mchezaji wao wa zamani Neymar Jr mwenye umri wa miaka 32 kuendelea kuhudumu katika klabu hiyo ya Santos kwa kipindi cha miezi 6. Na rasmi klabu ya Aston Villa imethibitisha kukamilisha usajili wa mshambuliaji Marcus Rashford raia wa Uingereza kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu huu wa mwaka 2024 mpaka 2025 kutokea katika klabu ya Manchester United. Klabu ya Aston Villa italipa asilimia 75 ya mshahara wa Marcus Rashford hadi mwezi Juni mwaka huu, huku kukiwa na kipengele cha kumnunua jumla kwa ada ya paundi milioni 40. Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 ambaye alijiunga na mashetani hao wekundu akiwa na umri wa miaka 7 anaondoka klabuni hapo baada ya miaka 20 akiwa amepachika magoli 138 kwenye mechi 426. Hivyo rasmi Marcus Rashford ni mchezaji wa klabu ya Aston Villa. Na hapo rasmi Simba Sport Club imerejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara kufuatia ushindi mnono wa mabao 3 dhidi ya Nyuki wa Tabora United na kuiporomosha Dar es Salaam Young Africans iliyohudumu kileleni kwa masaa 24 mpaka nafasi ya pili. Na klabu ya Simba imefikisha pointi 43 baada ya mechi 16 huku Tabora United ikisalia nafasi ya 5 kwa pointi 25 baada ya mechi 16. Na magoli ambayo aliweka kimiani, goli la kwanza liliwekwa kimiani na Leonel Mbida Ateba, goli la pili kaweka tena kimiani na Leonel Mbida Ateba kwa mkwaju wa penalty, na goli la mwisho lilifungwa na beki wa kulia Shomari Salum Kapombe. Na la mwisho kwa siku ya leo ni kichapo cha Manchester City kwa kuzalilika ugenini dhidi ya washika mtutu Arsenal kufuatia kipigo cha goli 5-1 katika dimba la Emirates Stadium, na magoli ya Arsenal yakiwekwa kimiani na Martin Odegaard, Partey, Luis na Kai Havertz, na goli la mwisho Nwaneri, huku goli la kufutia machozi katika dakika ya 55 kwa klabu ya Manchester City likafungwa na Erling Braut Haaland, na mchezo ukamalizika kwa ushindi wa Arsenal goli 5-1 ikiwa pale Emirates Stadium, uwanja wao wa nyumbani. Na haya ni machache kati ya mengi niliyokuandalia katika jahazi la Fly Sports. Kwa nami Gerald Isaac Majaliwa, asante.